Baba yangu na Mungu wangu mtakatifu, Mungu uketie mahali pa juu palipoinuka kwenye kiti chako cha rehema, na Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ninakutukuza kwa ajili ya jioni hii njema ambayo Baba umeifanya kwa ajili ya utukufu wako, ee Mungu. Ninakushukuru Mungu mwaminifu ambaye umeendelea kututia nguvu kwa upendo wako, umeendelea kutufadhili kwa neema yako, umeendelea kutusaidia. Baba, tunakutukuza sana, turehemu kwa jinsi ambavyo tumewaza kunena na kutenda kinyume na mapenzi yako Bwana. Roho Mtakatifu, ninakuomba utusamehe. Na majira haya nakualika Roho Mtakatifu ukapate kutufunulia akili zetu tukaweze kuelewa na maandiko unapoenda kusema nasi neno lako la uzima, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa mwana Mungu, kwanza Mungu akubariki sana wewe ambaye tumeambatana pamoja leo tena kwenye sehemu ya maombi yetu ya kinabii ya siku 40 kumaliza mwaka. Mungu akubariki sana. Asante sana kwa wewe ambaye umekuwa ukiniombea. Mungu akubariki. Lakini pia namtukuza Mungu sana kwa ajili yako wewe ambaye pia umeungana pamoja nasi kwenye maombi haya. Leo ilikuwa siku yetu ya 9, na kimpendeza Mungu kesho nikukaribishe tukaungane pamoja kwenye sehemu ya maombi haya muhimu sana. Nimekuwa nikijifunza nawe kwa habari ya nini maana ya kuzaliwa mara ya pili, na tukawa tukifundishwa na Roho Mtakatifu mambo ya msingi kuyajua unapookoka. Kuna mambo mengi tulijifunza, na jambo ambalo jana tuliendelea kujifunza lilikuwa ni kwa habari ya kujua umuhimu wa kunena kwa lugha kama kanisa. Tumejifunza mengi sana. Lakini acha niseme hili jioni ya leo kwa habari ya karama ya unabii. Nilikuahidi, nilitengeneza msingi kwamba karama ya unabii na karama ya kunena kwa lugha ni almost kama kitu kimoja, lakini vinatofautiana kutokana na utendaji kazi wake. Kwa nisema tutajifunza jambo hili, na kwa namna ya kipekee Mungu anisaidie tuweze kujifunza pamoja. Kwa hiyo kama hutojali, unaweza ukaniombea pia. Unaweza ukaniombea. Karama ya unabii ni nini? Karama ya unabii ni nini? Nadhani tunaweza tukawa na mambo mengi sana tunaweza kuyasema kwa habari ya karama ya unabii. Lakini inaweza ikawa ni ngumu sana nikazungumza karama ya unabii nisiweze kuzungumzia huduma ya unabii. Ni ngumu sana. Unabii ni kusikia na kutenda kile ambacho Mungu anakisema. Katika historia ya Biblia kuna watu wamekuwa wakitumika wanaitwa manabii. Kumekuwa na watu wakitumika wakimtumikia Mungu wanaitwa manabii. Mtunga Zaburi anasema kwenye Zaburi ya 74 mstari wa 9 anasema, hatuzioni ishara zetu, wala sasa hakuna nabii, wala kwetu hakuna ajuae hata lini. Anaonyesha umuhimu wa manabii katikati ya kanisa. Leo tuna changamoto kidogo kwa sababu huduma au karama ya unabii imejawa na sintofahamu nyingi, na kwa bahati mbaya sana kanisa hatujafundishwa vya kutosha kuhusu unabii. Sehemu zingine ukizungumza tu habari ya unabii unakataliwa. Sehemu nyingine ukizungumza tu kwa habari ya unabii unafukuzwa. Kwa hiyo kuna mahali ambapo tunahitaji kujitafakari vizuri tuweze kujua wapi tulikosea. Efeso sura ya 4 mstari wa 11 na kuendelea anasema kwamba Mungu alitoa wengine kuwa mitume na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji, na wengine kuwa walimu. Kuna notion zinatembea kwamba huduma ya unabii ilishakwisha. Kama ilishakwisha na kwamba kwenye Agano Jipya hakuna huduma ya unabii, basi hili andiko lifutwe, linapaswa kufutwa. Na kama ndivyo, ina maana Roho Mtakatifu alikuwa anataka kumaanisha nini kusema kwamba Kristo ametoa wengine kuwa manabii? Kwa kuna mahali nafikiri tunachengana na kutokuwa na ufahamu, ndio maana tunashindwa kuelewa vizuri jambo hili. Biblia nzima, Agano Jipya, Agano la Kale, limejaa watumishi wa Mungu wanaitwa manabii. Unaweza kuona kwa namna mbalimbali karama na huduma ya unabii ikitenda kazi kwa maagano yote mawili. Ni muhimu sana kanisa kujifunza kuhusu huduma na karama hii. Ni muhimu sana kanisa kujifunza kujua manabii ni akina nani, kazi zao katika mwili wa Kristo ni zipi, tunawapokeaje ndani ya Kristo, tunawapokeaje manabii kwenye kanisa, tunapokeaje manabii, tunapokeaje? Kwa sababu Biblia inasema kwamba tunavyowapokea manabii ndivyo tunapokea baraka za Mungu zilizo juu yao. Ezra 6:10 anasema hivyo wazee wa Wayahudi waliendelea kujenga na kustawi kutokana na mahubiri ya manabii Hagai na Zekaria wana wa Ido. Wakakamilisha ujenzi wa hekalu kulingana na agizo la Mungu wa Israeli na amri ya Koreshi, Dario na Artashasta wafalme wa Uajemi. Sasa hii ni Biblia ya Kiswahili cha kisasa. Lakini Biblia ya Kiingereza, Biblia ya Kiswahili cha Kingazija inasema kwamba hawa wazee wa Yahudi walibarikiwa kwa sababu ya manabii Hagai na Zekaria. Kwa hiyo lazima tujifunze jambo hili. Tunawapokeaje manabii? Tunawapokeaje manabii kwenye kanisa? Kazi zao ni zipi? Na ni bahati mbaya sana kwenye organization structure ya makanisa yetu mengi kuna huduma kuu tano za uongozi kwenye kanisa. Kuna utume, unabii, uchungaji, ualimu, uinjilisti. Trust me, huduma nyingi kwenye organization structure, kwenye mfumo wa uongozi wa makanisa yetu mengi, huduma ya utume, huduma ya unabii, huduma ya walimu, huwezi kuiona. Huwezi kuiona kwenye mfumo wa uongozi. Hata kama kutaweza kuwa na hizi huduma zikitumika, lakini huwezi ukazikuta kwenye huduma za uongozi. Na hii ni changamoto kubwa sana tunayo katika kanisa la Mungu. Lakini unabii ni nini? Kama nilivyotangulia kudokeza, unabii ni kusikia na kutenda kile Mungu anachokisema. Manabii tangu zamani walikuwa wakisikia kitu kutoka kwa Mungu, wanaenda kukisema kwenye kanisa, wanaenda kukisema kwenye jamii, wanaenda kukisema. Hiyo ndio ilikuwa kazi yao. Kwa hiyo tunapozungumza kwa habari ya unabii, kuna wakati unabii unaweza ukajumuisha maneno, au wakati mwingine unaweza usijumuishe maneno. Tanielewa vizuri huko tunakoelekea. Lakini kimsingi katika Agano Jipya tumeitwa na Mungu kusikia na kufanya kila ambacho anatuambia na kuwa sauti yake katika jamii kwenye nyakati zetu hizi za siku za mwisho. Kama ambavyo Biblia inasema, Yohana Mbatizaji ilikuwa ni sauti kwa niaba ya Mungu katika kizazi kile. Vivyo hivyo sisi nasi tumefanyika kuwa sauti ya Mungu kwenye kizazi hiki. Jumapili nilikuwa nafundisha kwenye hema letu kwa habari ya namna ambavyo Mungu ametufanya sisi kuwa mabalozi, kuwa wawakilishi wake hapa duniani. Maana yake ni kwamba Mungu anategemea kutuona mahali popote tulipo tumuwakilishe. Na ndio maana utaelewa kwenye Agano Jipya kila mtu karama ya unabii inaweza ikatenda kazi. Ndio kila ambacho mtumishi wa Mungu Mtume Paul anazungumza kwenye kile kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ile ya 14 mstari wa 5, anasema ningependa kila mmoja wenu anene kwa lugha mpya, lakini ningependa zaidi nyote mtoe unabii. Katika kanisa, kwa sababu kila mtu Roho Mtakatifu yuko ndani yake, anaweza kabisa kuwa sauti ya Mungu kwenye eneo alipo. Anaweza kabisa kuwa mwakilishi wa Kristo mahali alipo. Kwa ni jambo ambalo tunahitaji tu kujifunza, na tukilielewa tunaweza tukamwakilisha vizuri Kristo. Kama ambavyo manabii mbalimbali walivyokuwa sauti ya Mungu kwenye nyakati zile, ndivyo ambavyo Mungu ametuita kuwa sauti yake kwenye jamii tulizopo katika nyakati hizi. Mungu amekuita mahali ulipo. Mungu amekuita kwenye ofisi mahali ulipo kuwa sauti yake kwenye jamii hiyo. Mungu ametuita kuwa sauti yake kwenye mazingira tuliyopo, kwenye kaunti tulizopo, kwenye majimbo tuliyopo, kwenye mikoa tuliyopo, kwenye nchi tulizopo. Mungu ametuita kama sauti yake. Na unabii ni huduma yoyote ile inayofanyika kwa ufunuo wa Roho Mtakatifu. Bahati mbaya sana, ni bahati mbaya sana hatujaweza kulijua hili, lakini nataka nikupe siri. Mahali popote huduma inapofanyika kwa ufunuo wa Roho Mtakatifu, hiyo ni huduma ya kinabii. Kwa sababu unabii ni ushuhuda wa moyo wa Kristo kwa watu wake. Malaika anamwambia Mtume Yohana alivyokuwa kwenye kile kisiwa cha Patmo kizuizini, akiwa amepigwa sana, ameteswa sana, kwenye Ufunuo 19 mstari wa 10, Mungu anaanza kumuonyesha maono, anamueleza kwa habari ya kanisa. Anamwambia kwenye Ufunuo 19:10 kwamba kwa maana ushuhuda wa Yesu ndio roho ya unabii. Kwa roho wa Kristo anapodhihirisha jambo eneo fulani kwa ajili ya Kristo, anaweza kututumia kufanya hivyo kwa njia mbalimbali. Sasa sitaki kuingilia msimamo ulio nao kwa habari ya unabii, lakini nataka uelewe msingi wa karama na huduma ya unabii katika nyakati zetu hizi za siku za mwisho, ili uweze kujua kupambanua vizuri namna ya kuitumia karama hii, namna ambavyo, na uelewe kwa nini Biblia inasema kwamba inatamani kuona kanisa zima tunakuwa tuna karama hii ya unabii. Kwa nini uelewe namna hii? Tukijifunza vizuri utakuja kuelewa kwa nini Mungu anataka tufahamu jambo hili. Baba, ninakushukuru sana kwa sababu roho yako ya unabii inatenda kazi ndani ya kanisa mpaka leo. Roho yako ya unabii inatenda kazi ndani yetu. Nawe ndiwe ambaye ulitoa wengine kuwa manabii na wengine kuwa na huduma mbalimbali, ili kanisa lako Mungu liweze kujengwa, ili sisi sote tukapoweza kuufikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa watu wakamilifu, hata kufikia cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo, ili tuweze kukamilishwa kwa watakatifu, hata kazi ya injili iweze kutendeka na mwili wa Kristo uweze kujengwa. Umeachilia karama na huduma ya unabii ili kanisa lako liweze kujengwa, ili tuweze kujengwa, e Bwana. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba neema yako Roho Mtakatifu utusaidie kuyajua haya, ili kanisa lako likaweze kujengwa, ili tukaweze kutumikia Mungu kwa uaminifu, na neema yako Baba ikapate kutusaidia. Baba, ninakutukuza kwa sababu ya uaminifu wako. Rehema na neema zina wewe tangu zamani, sasa na hata milele, katika jina la Yesu Kristo. Jioni hii tunapoenda kujipumzisha, Mungu wa neema yote, ninaomba ukapate kutusaidia. Baba, ninaomba ulinzi wako juu ya baba huyu, juu ya mama huyu, ukatufadhili, ukatutie nguvu, ukatuwezeshe Baba kupumzika katika mapenzi yako. Tufiche chini ya uvuli wa mbawa zako Jehova, na neema yako Mungu ikawe juu yetu. Na kushukuru Mungu, kama ikikupendeza kesho tena tupe neema nafasi kukutumikia wewe katika jina la Yesu. Amen. Mpendwa mwana wa Mungu, nikutakia baraka za Mungu jioni ya leo. Mimi ni mtumwa wa Kristo nisiyekuwa na faida Shagiru. Kimpendeza Mungu, kesho tuungane pamoja tena katika siku yetu ya 10 ya mfululizo wa maombi yetu haya. Mungu aliye hai akubariki. 0758 443873. Mungu akubariki sana.